Rais ametupa heshima kubwa sana sisi kundi la watu wenye ulemavu. Ametupa heshima ambayo kwa maana nyingine, kwa vipindi vingine ilikuwa haingeonekana kwa urahisi, lakini Mheshimiwa Rais akaona watu wenye ulemavu wanao uwezo, tukiwapa nafasi za kuongoza wanaweza kufanya vizuri. Kwa Mheshimiwa Rais amewateua watu mbalimbali kushika nafasi katika serikali. Tuchangamkie fursa na kweli tuchangamkie ili tuweze kwenda mbele, kwa sababu serikali inayo jukumu na imeonyesha nia ya kutuwezesha na kutusapoti.
TCC PLC inaamini kuwa watu wenye ulemavu wanastahili kujengewa uwezo ili nao waweze kujikwamua kiuchumi. Watu wenye ulemavu wana uwezo mkubwa na ni jukumu letu kama TCC na watu na wadau wengine kuungana katika suala hili la leo. Na leo hapa tutagawa vifaa hivi kwa watu takribani 300.
Kuwapeleka watoto hawa wenye ulemavu mashuleni ni kuwapatia haki yao ya msingi ambayo ni elimu itakayowakomboa katika umaskini kwa kuwapa uelewa wa kuweza kuikubali hali yao, kupata ajira katika mfumo rasmi, kujiajiri na kuishi sawa katika jamii.
Kwa niaba ya wabunge na pia kuwashukuru kwa niaba ya wananchi wa Morogoro kwa kazi hii ambayo mmetoa vifaa hivi kwa walemavu. Mimi naelewa kila binadamu ni mlemavu mtarajiwa, kwa sababu leo unaweza kawa mzima lakini kesho nayo ukaitwa mlemavu.
Kwa upande wao baadhi
Lakini hivi nimeamini sasa, moyo kwanza yani nimejiona nina thamani, kumbe kuna watu wanatujali na sisi. Kujaliwa, unajua katika jamii ni kitu muhimu, kinamfanya mtu ajisikie bora, thamani yani. Katika Mungu tunasema kwamba tumependwa na sisi, kwamba kumbe wanatupenda jamani, mpaka wanatukumbuka hivi.
Yaani mimi nilivyopata fimbo kwa sasa hivi, kwanza nimefarijika na nimefurahi sana, kwa sababu itakuwa ndo nyenzo ambayo ya kunisaidia mimi katika sehemu mbalimbali ambapo nitapokwenda. Itanisaidia nikose hata kuumia, itanisaidia hata kwa ujasiriamali kokote ambapo nitapotoka.